Jina langu naitwa Nicholas King Mwanalusi na hii ni Global TV. Naam, tukiwa bado tupo kwenye maombolezo ya siku 21 za kifo cha rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Leo Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameliweka wazi jina la atakayekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni ndugu Philip Isdor Mpango mkoani Morogoro. Baada ya jina hili kutokea, wamelipokeaje jina hili la Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Mkoani Morogoro, vijana, wazee, wamama, kwa ujumla wananchi wote wa mkoa wa Morogoro wanasemaje kuhusiana na taarifa hizi ambazo wamezipata sasa za kuhusiana na jina la Mheshimiwa Philip Mpango kutangazwa kuwa makamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Na hapa nipo na kijana mwenzangu atazungumza ni kwa namna gani ambavyo yeye taarifa hizi amezipokea, lakini ana matumaini gani na Mheshimiwa Philip Mpango. Kaka, habari?
Kwa majina naitwa John Joseph.
Story. Anza.
Kwa majina naitwa John Joseph. Kwanza nina furaha isiyokuwa na kifani. Muda huu tunapozungumza, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linakwenda kumpitisha ama kulithibitisha jina la ndugu Isdor Philip Mpango ambaye pia ni waziri wa fedha na mipango. Mheshimiwa Mpango amefanya kazi kwa muda wa zaidi ya miaka 5 katika Wizara ya Fedha. Lakini pia Mheshimiwa Mpango amekitumikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kipindi kirefu. Mheshimiwa Mpango amefanya kazi katika awamu ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na baadaye kuingia katika baraza la mawaziri katika serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kumteua Dr. Philip Isdor Mpango kuwa makamu wa rais, kwa kweli ni maono yasiyokuwa na kifani. Hakika kinachokwenda kufanyika ni mwendelezo wa kazi, ni mwendelezo wa maono yaliyokuwa yamebebwa na rais wetu kipenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Mpango ni kiongozi ambaye anafahamu kuanzia miguuni mwa kiu ya Watanzania, anafahamu nini nchi yetu inacho, anafahamu nini nchi yetu ifanye. Kwa hiyo Mheshimiwa Philip Mpango atakuwa makamu wa rais ambaye amebeba maono yanayoendana na kufanana na maono na matakwa ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hakika atayabeba ndoto zile alizokuwa nazo Dr. John Pombe Magufuli katika kusaidia vijana, katika kuwabeba masikini na watu wasiojiweza. Hakika Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa na nzuri, na ninampongeza sana Dr. Philip Mpango kwa kuteuliwa kwake kuwa makamu wa rais, na namuomba Mheshimiwa Spika pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wasisite kulipitisha jina la Mheshimiwa Philip Isdor Mpango. Ni kiongozi ambaye anatufaa Watanzania, vijana, wazee na hata akina mama.
Mtazamaji wa Global TV, bado tupo mkoani Morogoro na tunazungumza na wakazi wa mji huu wa Morogoro, na sasa ni zamu ya mstahiki meya wa manispaa ya mji wa Morogoro, namna gani alivyopokea uteuzi huu wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango, na ni kwa namna gani ambavyo wao wamejiandaa kufanya kazi na mheshimiwa huyu ambaye ameteuliwa, Mheshimiwa Philip Mpango. Naam, mheshimiwa, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama. Labda sasa nyinyi uteuzi kwanza wa Philip Mpango mmeupokeaje?
Kusema kweli, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, kwa hatua hii aliyofikia. Na ninaamini ni Watanzania wengi walikuwa hawaamini, yani tulikuwa hatujui nani atateuliwa. Katika watu ambao pengine walikuwa wanafikiriwa wangeweza kuteuliwa, Mpango hakuwemo. Lakini ukiangalia utendaji wa Mpango kama waziri wa fedha, kazi aliyofanya ni kubwa sana na mafanikio mengi yaliyopatikana katika nchi ya Tanzania kwa kipindi hiki cha awamu ya tano, Mpango amechangia kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninaamini amepatikana makamu wa rais sahihi na ambaye anaijua serikali ya Tanzania, anaijua hii nchi vizuri. Na ukimwangalia hata anapoongea anakuwa na uchungu na nchi hii. Kwa hiyo ninaamini atamsaidia sana Mheshimiwa Rais katika shughuli za kiserikali.
Naam. Mheshimiwa Rais aliyepita Dr. John Pombe Magufuli mlifanya naye kazi akiwa na Mama Samia Suluhu akiwa makamu wa rais. Sasa hivi mmejipangaje sasa kufanya kazi na Mama Samia Suluhu akiwa kama rais, lakini Philip Mpango akiwa kama makamu wa rais?
Kwangu mimi ninazidi kufarijika baada ya kufanya kazi vizuri sana na hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kipindi cha miaka 5 na hii miezi 5 ambayo imeisha. Kusema kweli kwa Morogoro, mimi nasema kwa Morogoro tumependelewa sana kwa awamu ya 5. Unakumbuka vitu vingi vikubwa vikubwa viko ndani ya mkoa wa Morogoro. Ukizungumzia bwawa la umeme liko Morogoro, ukizungumzia habari ya mwendokasi uko Morogoro, lakini zungumzia madudu makubwa kama hili soko ambalo Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua ile stendi ya Msamvu ya mabasi akasema na tawaletea fedha ya kujenga kwa ajili ya ujenzi wa soko. Na soko kama mnavyoona, na wananchi wameanza kufanya biashara hapa, wamestarehe kabisa, kila mtu anasimulia ambacho kinaonekana hapa. Kwa hiyo mimi, kwa sababu ambao walifanya kazi na Mheshimiwa hayati Magufuli ni hawa ambao leo tunaona Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ndio rais wa nchi na makamu wake ni Philip Mpango. Kwa hiyo mimi nazidi kufarijika kwa sababu haya yaliyofanyika wanayajua, na vile vitu ambavyo havijakamilika. Kwa mfano tukizungumzia reli ya mwendokasi haijakamilika, wakamilishaji watakuwa ni hawa. Unakuta lile bwawa la Nyerere halijakamilika, wakamilishaji ni hawa. Binafsi nimefarijika sana, na wananchi wengi wa manispaa ya Morogoro wameanza kumzungumzia Mheshimiwa Rais vizuri, na tutatoa ushirikiano mkubwa kabisa kwake.
Naam. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa maagizo ya kusimamishwa kwa mkurugenzi mkuu wa bandari, lakini leo pia tumepata taarifa ya uteuzi wa Mheshimiwa Philip Mpango. Serikali hii tutegemee kwamba tunaenda na serikali kama ile ya Dr. John Pombe Magufuli au hii itakuwa na utawala wa namna yake wa tofauti?
Mimi ninachoamini, dalili ambazo naziona inaweza ikawa zaidi ya serikali iliyopita. Hii inaweza kwanza, alikuwa Mheshimiwa Rais alikuwa ndani ya serikali iliyopita. Kwa hiyo mambo mengi amejifunza, na mimi niseme kwa sababu rais ndiyo msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo aliyekuwa rais kwa wakati ule ni hayati John Pombe Magufuli ambaye hayupo tena, na makamu wake alikuwa huyu. Kwa hiyo huyu atatumia nafasi yake vizuri kuangalia pengine kama kulikuwa na madhaifu ya mwenzie aweze kuyarekebisha. Kwa hiyo ninaamini huyu atafanya vizuri zaidi.
Hasa pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa surprise aliyotufanyia kama wabunge. Ilikuwa ni surprise, tulikuwa na hofu, tukiwa na sintofahamu kubwa sana. Lakini baada unaona ya kuleta jina la Mheshimiwa Philip Mpango ambaye sasa ni makamu wa rais mteule, uliona bunge lililolipuka kwa shangwe, na hii imethibitishwa kwenye kupiga kura. Wabunge wote walionyesha imani kubwa na kumpa 100% kwamba hawana mashaka. Kwa hiyo mimi niungane na wabunge wenzangu kumpongeza sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea Dr. Mpango. Mimi namfahamu kwanza, mimi ndo mara yangu ya kwanza kwa katika bunge hili. Tumefanya kazi kwa muda mfupi wa miezi mitatu minne. Nimekuwa nikimfuata kwenye kero zinazohusu jimbo langu la Kwela. Namna anavyokupokea, anakupokea kwa unyenyekevu mkubwa sana, kiasi kwamba sisi vijana ambao sasa tunaingia kwenye siasa tunapata fundisho kubwa sana toka kwake. Lakini kabla ya hapo mimi nimekuwa kwenye taasisi ya fedha ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Alikuwa kama waziri ambaye anatoa mwongozo. Amekuwa kweli ni kiongozi mahiri kama wasifu wake alivyosema yeye mwenyewe pale bungeni. Kwa kweli tunatoa pongezi kubwa sana na tuna matumaini makubwa sana. Kutokana na weledi wake, uzoefu wake, tunaamini sasa hata majonzi ya Watanzania baada ya kuondokewa na Dr. John Pombe Magufuli hayati.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.